Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo nataka nizungumzie aina ya majini. Majini gani ambao ni majini wa aina gani ambao wanakuwa ni mazuri, tofauti ya majini wazuri na mapepo. Mtambue jamani, kuna tofauti kati ya majini wazuri na watu ambao wanaita ni mapepo. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wanachanganya kwamba majini wote ni mapepo. Wapenzi wangu, ndugu zangu, tofauti ya majini na mapepo ndio leo nataka niwaelekeze.
Sulemani Jabali. Basi leo
Mapepo ni wale majini ambao ni majini wabaya, na mapepo ni wale majini wa kichawi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ndio maana mtambue kuna utofauti kati ya mganga na mchawi.
Dr. Suleiman Jabali, mganga wa tiba za
Kwa hiyo ninapozungumzia utofauti wa mganga na mchawi, na ndiyo maana nazungumzia utofauti wa mapepo na majini wazuri.
Nawakaribisha sana ndugu zangu katika kanisa la Afrika, kanisa la Ulaya, popote pale mlipo katika ulimwengu.
Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ninapowaelekeza kwamba utofauti kati ya majini wazuri na mapepo ni vitu viwili tofauti.
Tiba yoyote ambaye wasiliana na namba ya
Mapepo ni wale majini ambao wabaya, wanatumwa.
ya 07156528.
Jini anayeagizwa kwamba nenda kaue, huyo ndio pepo.
Wale wakina mama wenye matatizo ya uzazi, Dr.
Na anapoagizwa nenda kaue, jini, kuna jini anaitwa makata.
Jabali yupo kwa ajili ya ndugu zangu.
Huyu majini makata, kila jini kuna jini mzuri na kuna jini mbaya.
Asili ya Afrika ni mila na lakini ndugu zangu, kutokana na mambo yalivyokuwa katika ulimwengu, mila
Unapoagiziwa makata, makata kazi yake ni kuua. Lakini kuna makata huyo huyo, kuna jini mzuri katika hao.
Dr. Jabali anasema ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, katika mila zako, hakuna kabila linalokosa mila.
Sasa majini hawa ambao ni wabaya, ambao wanaitwa mapepo, ndio wanatumika kichawi.
Lazima muifae, kuna mila
Majini hawa ambao ni wabaya, na ndio maana huyu pepo ambaye ni jini mbaya anapokuja kwa mtaalamu ambaye mtaalamu huyo ana nguvu, anaweza kumwamrisha huyo jini mbaya akaondoka au akamuondoa, na vile vile ndani ya kumuondoa akaangamizwa.
Wasambaa Wakurya, Wasambaa, Wazaramo, Wasukuma, Wakongo wana Tunaposema uganga tiba za asili, ni waganga wa kienyeji kutokana na tiba za mwafrika.
Na nguvu ya kumwangamiza jini huyu mbaya anapewa na huyu jini mzuri.
Lakini niwafahamishe ndugu zangu, hata hizi tunguli mnazoziona tumezirithi kwa mababu zetu, tumerithi kwa mababu, ni tunguli za kale.
Kwa hiyo utofauti kati ya pepo na jini mzuri ni utofauti wake, kwa sababu huyu jini ambaye ni pepo ni jini mbaya, kazi yake ni kuangamiza watu, kazi yake ni kufanya vitu vibaya.
Wazee walikuwa sungura wanakwenda wanaomba, wanatandika matambiko. Kwa nini leo siwe tukae na kiwenye chimbuko la matambiko? Ndugu zangu, nawakaribisha sana, nipo kwa ajili ya kuwasaidia.
Jini huyu mbaya anaweza ukatumiwa ukawa chizi, ukatumiwa akakuingia akaenda akaua mtu, ukatumiwa jini huyo huyo mbaya akaenda akasababisha maradhi, akasababisha stroke, akakusababishia mitihani.
Ukaribie wewe mama, ukaribie wewe baba, ukaribie wewe kijana, ukaribie wewe dada. Tiba za kienyeji zipo enzi na enzi, si kwamba ndio sasa tumeanza, lakini kwa ulimwengu wa sasa wameingia vijana, wameingia wazee ambao wanaenda tofauti na mila hizi.
Na mara nyingi jini huyu hupenda kukaa labda chooni, kukaa anapotumwa anaagizishiwa, anawekwa kwenye mlango ambako ni chooni, anatumwa jini huyu mbaya anakwenda kukaa makaburini, jini huyu huyu mbaya anakaa njia panda, lakini jini ambaye ni pepo.
Uganga huu unatakiwa uwe uaminifu, watibu watu wafanikiwe. Dr. Jabali anakukaribisha, njoo kwangu. Tiba hizi za asili zina maombi yake, na hata miti ya dawa ina maombi.
Lakini jini mzuri hakai chooni. Wapenzi watazamaji, naomba mnielewe, jini mzuri hakai chooni, jini mzuri hakai makaburini, jini mzuri pia hakai njia panda.
Hata ngoma hizi zilizotengenezwa pale Masai kwa ajili ya ushirikishi wa Afrika. Ndugu zangu, karibuni sana, tupo katika mila na tiba za kienyeji na tiba za majini na tiba za Kwa hiyo Dr.
Na jini huyo mzuri hawezi kukaa sehemu hizo, kwa sababu jini huyu ni msafi. Kwa hiyo utofauti kati ya pepo na jini mzuri ni utofauti wake kwamba huyu ni jini anatumika kichawi, lakini huyu ni kiumbe ambaye vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu na karama zake na nguvu zake na utawala wake na kumcha kwake Mwenyezi Mungu anakuwa vile vile.
Jabali anasema karibu sana, nipo kwa ajili ya kuwasaidia. Ukiwa na jini mbaya njoo nitibiwe. Ukiwa na jini mzuri njoo nikuombee, naye anakuombea sawa na Lakini na vile vile tunakuongelea vitu vya asali, kweli Afrika, vitu vya asali sio uongo kwa wale wanaojua.
Kwa hiyo kuna utofauti kati ya pepo na utofauti kati ya aina ya huyu kiumbe ambaye ni jini mzuri.
Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu zangu kutoka nchi yoyote duniani. Nipo na mimi ndio Dr. Jabali, mwingine ni feki. Kwa hiyo niwakaribisha sana ndugu zangu, tupo katika tiba za asili, popote ulipo unatibiwa.
Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya jini mbaya ambaye ni pepo na hawa majini wazuri.
Karibuni.
Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kuna watu wengi wanasema pepo, pepo. Si kila kiumbe au si kila jini ni pepo. Majini wazuri wapo ambao unaweza kushirikiana nao, wanaweza wakakuongoza, wanaweza wakakuokoa, na pia nao wanafanya ibada zao kadiri wanavyojaliwa, na ibada pia wanazozifanya wanakuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini hawa mapepo ni wapepo wachafu, ina maana ni majini wachafu, ni majini waasi, na ndio maana wanatumia kafara za binadamu, wanatumia kuua binadamu, akiamrishwa kaue kaue. Mara nyingi wanatumia damu za binadamu, wanatumia nyama za binadamu. Kwa hiyo tofauti ya mapepo na majini wazuri, utofauti wao ni huo. Kwa hiyo na majini wabaya wanashirikiana na wachawi, wanashirikiana na watu wabaya, lakini hawa viumbe wazuri tunashirikiana nao sisi wataalamu, wanatuongoza, na hawa hawa ambao ni wazuri ndio wanatuongoza kuwaangamiza hawa wabaya.
Na ndio maana mchawi anaroga na mganga anaagua, kwa sababu mganga anatumia majini wazuri, anatumiwa viumbe wa heri, lakini mchawi anatumia viumbe vibaya. Kwa hiyo hapa kuna nguvu mbili tofauti. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naitwa Dr. Mama Kavuma, ni mama wa tiba za asili. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba zangu 0712 94 44 34. Usiache kusubscribe, usiache kulike. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuendelea kuwapa elimu, kwa ajili ya kukuongoza. Una jambo lolote unahitaji kusaidiwa, basi usiache kunitafuta, nitaendelea kukupa mwongozo. Karibuni sana, asanteni na wapenda sana.